Alfitri pia inakuwa mwisho wa Ramadhani wa kuingia Idi tunatoa zaka. Lakini hii zaka ambayo imezungumzwa hapa ni zaka ambayo imeshabainishwa, zaka ya mali. Na mali zimeshatajwa, kuna mali an-naqdain, thamani mbili, dhahabu na fedha. Na chochote kinachotolewa zaka katika sheria muqawwama min adh-dhahabi wal fidda, kinapigwa tathmini kwa kuangalia thamani ya dhahabu na fedha. Kinapigwa tathmini kwa kuangalia thamani ya dhahabu na fedha, chochote unachotoa zaka. Alafu imetajwa urudhu tijara, yani mazao au bidhaa za biashara. Yani ukiangalia bidhaa za biashara asili yake si katika zile mali ambazo zimetajwa usulan katika mali rabawia ambazo hizi ndo za kutolewa zaka, ila angalia sheria ya Kiislamu ambayo ina shumul, maadamu imekuwa ni mali na mali ile inatumika katika biashara, basi hiyo yatakiwa itolewe zaka. Kwa sababu tunakutana na maswali mengi, wanasema sasa sisi watu wa hardware, kwani hizi mbao zimetajwa, sijui vivyuma cross section zimetajwa, sijui flat bar zimetajwa, sisi tumo, je sisi waya za umeme? Sheria imeshamaliza. Maadamu ya kuwa imo ndani ya bidhaa za biashara. Au sisi watu wa magari tunauza magari vipi? Kwani gari ilitajwa? Kwani gari ilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Maadamu ni mali imetajwa kwa neno la jumla, urudhu tijara, bidhaa za biashara. Maadamu ya kuwa ni bidhaa za halali zinafanyika na halafu watu wanafaidika kwa mali hizo, hizo tajibu zaka. Sasa taasil katika azaka, kwanza zaka ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Nguzo katika nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu sote, mtu ukimuuliza mtu mdogo aliyosoma arkanul islami khamsa, nguzo za Kiislamu ni ngapi? Ni tano. Miongoni mwa nguzo hizo ni zaka. Kisha ni nguzo ni ya tatu. Tumejuaje kwamba kuwa nguzo ya zaka ni nguzo ya tatu? Imekuja katika hadithi iliyokuwa sahihi aliyoipokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akasema bunya alislamu ala khamsin shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa hajjil bait wa saumi ramadhana. Katika riwaya ya Muslim, na sisi tunafanya tahari ya zile alfadhi zilivyokuja, imekuja hivyo, utakuta imekuja wa hajjil bait wa saumi ramadhana, kuhiji na kufunga Ramadhani. Lakini sasa twende kwenye ni nguzo ya tatu, ndio asli hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaibainisha Qur'an. Bunia alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu katika misingi mitano, ay khamsi khisalin wa khamsi da'aim, mambo matano, misingi mitano. La kwanza shahadati an la ilaha illa Allah, kalimati shahada, kalimati al-aqida, kalimati tauhid, kukiri kwa ulimi na kubaini kwa moyo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hii ni nguzo ya kwanza. Wa anna Muhammadan Rasulullah, hii yote imechanganwa, ni nguzo ya kwanza. Ya pili, wa iqami sala, kudumisha swala. Si kuswali tu, maana kuna wengine waswali uongo uongo, alladhina hum an salatihim sahun, hawa wamekemewa, wanaswali lakini wanazisahau. Sasa tunataka yule ambaye ni muqim lisala, ay mudimuha, mwenye kudumisha swala. Hii ni nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Kwa hiyo ni nguzo ya tatu.
Wanachuoni wanaofuatilia katika Qur'ani, katika taasili ya zaka, wanasema hizi aya za zaka kwanza zimekutanishwa sana na swala. Wanasema ndani ya Qur'ani kutoa zaka na kusimamisha swala, yani kule kukutanisha zaka na swala kumetajwa mara 30. Sasa ina maana Allah ameliangalia umuhimu wake wa kisheria kwamba hili jambo ni zuri. Pia cha kuwakumbusha ni kwamba jinsi kadhia ya mali ilivyokuwa ina ugumu ndani ya roho, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa uhdhiratil anfusu shuha, nafsi zimeumbwa, yani zimepewa tabia ya ubakhili. Hata haki ni ya Allah, basi hataki kuitoa, au aona yule atakayempa anaweza akamwenua. Nafikiri katika mada ya leo inazungumzwa ili watu wajue bayana kwa nini katika sheria imeeleza. Kwa hiyo Allah kadhia za mali nyingi amezitawalia yeye kwa kuzifafanua au kwa kuzikemea sana. Ukiangalia kwenye mirathi, mirathi ni swala la mali, lakini Allah kwenye mirathi mafungu karibuni 6 yeye ndo ameyabainisha, kwa sababu mali ina tabia ya tabu. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahuma thulutha ma tarak wa in kanat wahida falaha an-nisf ila akhir al-aya. Kwa hiyo na kadhia ya mali, maadamu zaka ni katika nguzo ya Uislamu alafu inaambatana na mali, ndani ya Qur'ani tumesema wanachuoni wamefanya tatabu walistiqra, yani kufuatilia, wamekuta kwamba ziko aya zimeunganishwa swala zaka. Bali katika sehemu nyingine Allah akasema udugu unaweza ukawa zaidi pale aliposema fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Wakitubu, yani kuna watu wanazuia kutoa zaka. Hii ni haki ya kidola. Watakapokuwa Waislamu wana nguvu na kuna watu wanazuia kutoa zaka, lazima wafatiliwe. Lakini wakionekana wamerudi yani kwa Allah watatoa zaka. Fa in tabu wa aqamu salata, wakitubia wakidumisha swala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, hawa watakuwa ndugu zenu katika dini. Hii ni kuonyesha jinsi ilivyokuwa hii zaka ni jambo zito na asili yake ndani ya Qur'ani na ndani ya Sunna vile vile. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya alizozitaja kuhusu zaka akasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Khudh min amwalihim sadaqatan, hili neno sadaqa hapa kwa maana ni zaka, na ndio maana zote ambazo ukitazama kwenye tafsiri za Qur'ani basi wanachuoni Ibn Kathiri na wengineo wamesema sadaqa hapa ni zaka. Khudh min amwalihim, chukua katika baadhi ya mali zao, sadaqatan ay zaka, tutahiruhum, ambazo zitawataharisha, watuzakihim, na kuwasafisha. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakihim biha wasalli alaihim, halafu uwaombee dua. Inna salataka, hakika dua yako ewe Mtume, kwa wakati umeshachukuliwa mali ya zaka na wewe umechukua ukiwaombea, sakanun lahum, ni rehma kwao. Hii ina maana vile vile we maskini utakayepewa zaka ambao ni haki yako, na Allah hii mali anayoitafuta tajiri, Mwenyezi Mungu amesema waatuhum min malillah, wape katika mali ya Allah. Manake wengi ambao wana uwezo waona hizi mali ni za kwao, hazina haja.
Tena waona kwani mimi nadaiwa? Unadaiwa na haki ya Allah. Na pia kuna lisaili wal mahrum haqqun ma'lum, kuna haki maalum. Haki maalum manake ni haki ya zaka. Lisaili wal mahrum, mwenye kuomba na yule ambaye haombi amenyamaza kimya. Wako watu wanasikia haya, la yasaluna nasa ilhafan, pia wakiwaomba watu hawaombi kwa kuwagagamiza, yani kuwashartiza, lakini wana haki ya kupewa. Wasema Kiswahili, macho ya njaa huyaoni mpaka uambiwe. We macho ya njaa huyaoni mpaka uambiwe. Mtu ana shida anajulikana katika jamii, na aliye nacho haikubali pesa, itaonyesha kwamba au mali ipo. Hawa wana haki na ni taasil ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukizungumza mada hii ni kwamba kama alivyosema Allah, khudh min amwalihim, chukua katika mali zao, sadaqatan, zaka, tutahiruhum, zitakawataharisha, watuzakihim, na kuwasafisha, biha, kwa mali hizo, wasalli alaihim, kisha uombee dua. Zinataharisha nini? Zinataharisha ubakhili na uchoyo. Zinasafisha nini? Zinasafisha mali na halaka na kuangamia bila kujua. Hii ni katika Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema aya ni 30, lakini si mahala pa kutaja zote. Tunazungumza kipengele hicho kwamba ni wajibu, kwamba bunia alislamu ala khams, ni nguzo kama ilivyokuwa ni nguzo kufunga. Lau kama ni kufunga ni hiari, kuna watu wasingefunga, bali ni nguzo. Lakini kuna watu wengine wanakimbia kufunga, wanajificha, lakini bado ni wajibu. Sehemu nyingine ambayo ya kuizungumzia hizi zaka zimetajwa, nafikiri itakuja fafanuliwa zaidi. Mimi nagusa tu kwamba katika naqdain urudhu tijara kuna arrikazi. Rikazi sisi sasa hivi wanasema zari, yani zari nini? Ni kitu ambacho umekipata nje ya mategemeo. Umepewa wewe uwanja au umeandikiwa katika nini yako, wewe utajenga sehemu fulani. Katika kujenga kwenye uwanja unachimba msingi, Allah akuletea zari, kitu cha ghafla. Wachimba unaokota kocho, si twasema kocho, lile bucha fucho la dhahabu pengine. Ile ni arrikazi ambayo Mtume asema, je, nini fungu lake? Hayo atakuja bainishwa, lakini katika hadithi imekuja kuthibitisha zaka yake, wa fi rikazi al-khums, katika rikazi unatoa 1 ya 5. Yani pia ni zaka, kwa sababu wewe ulikuwa haja yako ni kiwanja kujenga, lakini Allah akakupa sadaka, kuna mali ilizikwa zamani wewe ukaipata. Hiyo ndio arrikazi. Na urudhu tijara usiseme. Na leo tunazungumza sana zaka za mali, na si mahala pangu kusherehesha hivyo, ila katika sehemu nyingine katika sunna, katika umuhimu wa zaka, na kwa hizi zote nazosema ndo zinagawa marahili. Kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatuma watu wale wanaotumwa, na haya Allah amebainisha katika Qur'ani mafungu ya zaka. Kwenye ya mafungu ya wanaopewa zaka kuna kitu kimoja nitakutanabahisha, kwa sababu kifungu nimekiona hasa katika utekelezaji. Kuna watu wengi wanawanyima watu wengine zaka, wanasema sisi tuwapeleka kwa mayatima tu zaka yetu. Yatima hakutajwa katika kupewa zaka, isipokuwa yatima ataingia katika umaskini na ufakiri, kwa sababu kuna mayatima wengine baba zao ni multi billionaires, wana uwezo. Huyo yatima ni mdogo, lakini mali yake waweza ukasaidiwa. Lakini yatima akishakuwa maskini, na swala la yatima kuna riaya haswa la mayatima. Riaya haswa ya mayatima haiangalii ni tajiri ni nani, na kama ni tajiri yaweza ikatolewa mali ya tajiri wa wale wanaochunga wale mayatima ikawa inakwenda. Lakini sasa mtu anachukua mali asema mimi napeleka mayatima, kana kwamba mayatima ndio fungu kubwa la zaka. Hili tuwe na tahadhari nalo.
Yatima mpaka kwanza, je, yatima ni maskini? Yatima ni fakiri? Hicho ni kitu cha kukiangalia. Sasa ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituma watu. Katika hadithi mmoja katika alimtuma ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa masahaba ni Muadh ibn Jabal. Lakini katika kuchukua zaka pia wanaotumwa katika kuchukua zaka, hawa wanaotumwa ndio al-amilina alaiha, ambao ndani ya Qur'ani wametajwa innama sadaqat lilfuqara'i walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wabni sabil faridatan min Allah wallahu azizun hakim, wallahu alimun hakim, wallahu alimun hakim. Haya ni mafungu manane yaliyotajwa kwa wanaopewa zaka. Innama sadaqatu lilfuqara, hakika zaka ni kwa mafakiri, walmasakin, na maskini, walamilina alaiha, na wale wanaotendea kazi kwa ajili ya zaka, wale wanaotumwa. Hii kupewa wale wanaotumwa, hata kama ana biashara zake, ana uwezo, lakini mali na tabia ya uchoyo. Ukishapewa fuba la bahasha. Lakini pia kwa hili nimepata faida kwamba ukimtuma mtu ampelekee mtu zamani tu, lakini sasa hivi kuna nini ya siri, kuna kutekenya tu kwenye simu, haina haja mtu haoni bwana ni hivi, basi wamtekenya kwenye simu. Lakini huo wakati wa kutumwa hela kwamba peleka mahala fulani, yule anayepeleka mpe bakshishi. Kwa sababu gani? Usipompa bakshishi ile hela kila akiiona itia hasadi ya macho. Sasa Allah kwa kuliangalia hili pia katika jambo ambalo umefaidika nalo, kwamba wale wanaofanya ile kazi wanaenda, unamwambia nenda kule kakusanye mali, hakikuta ile mali ni nyingi, kama hana uaminifu lazima mali ataifanyia uhasidi, ima atainyofoa au ataifanya kwamba aenda basi tu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika haya sema, baada ya kusema kwamba innama sadaqat lilfuqara wal masakin wal gharimina, hapa ni wenye kutoa madeni kwanza hapa wal gharimina, wenye kuchukua madeni. Kuna mtu amefanya shughuli yake ya biashara imemharibikia, anaonekana ana asset zimekaa, lakini hana kitu, ana madeni, anakaribia kuwa muflis. Kitengo cha zaka kifanye kazi kumsaidia yule. Imekuja katika athari si sahihi, ye inasema kwamba katika maana ya athari hii, mhurumieni sana tajiri aliyefukarika, na alafu umhurumie mwenye heshima alafu anadhalilika. Irhamu aziza qaumin dhalla, irhamu aziza qaumin dhalla wa ghaniya qaumin iftaqar, muhurumieni tajiri ambaye maskini ni mtu mwenye heshima, yani ni mtu ni karimu kwa watu, anajiheshimu, lakini ni fakiri. Yatakiwa muhurumie kwa kumpa zaka. Na tajiri aliyefukarika ndio huyu algharimina alaiha, ambao wamechukua madeni, wamechukua wapi, wana gharama za madeni. Kwa hiyo kitengo cha zaka kinafanya kazi, na hiki Allah amekibainisha. Halafu akasema Allah, walmuallafati qulubuhum, wale nyoyo zao zenye kuzoezwa, yani wapya walioingia ndani ya Uislamu. Sijui zaka hii sasa hivi inaangaliwa, kuna watu wameingia Uislamu wapya au kwa sababu ya utapeli ulioko watu wanaogopa. Pia wanatakiwa, pengine ametoka kwenye dini yake, ilikuwa ana uwezo wa biashara akapokonywa mali, amekuja kwetu yuko hoe hai. Kwa hiyo kitengo cha zaka cha kufanya kazi kimuenue yule, kwa sababu alikuwa na sharafu, aje huku apate sharafu. Hao ni almuallafat qulubu. Wa fi riqab, wale ingawa sasa hivi yaonekana hakuna, lakini lau kama inakusanyika sheria ya Kiislamu sasa, wapo wanaotekwa katika vita wakawa watumwa. Sasa lakini sharti ya mtumwa huyu awe ni mtumwa ambaye amechoka na utumwa, Anaomba awe huru, halafu tajiri anamwambia basi kama wewe wataka uwe huru, mimi nitaka kiasi fulani, ukinipa wewe huru. Huyu ni riqab, yani anataka kuitoa shingo yake ya udhalili wa utumwa. Na hii ni dalili kwamba Uislamu haupendi utumwa na umefaradhisha zaka kumtoa mtumwa katika swala la utumwa. Zaka itolewe, watolewe watumwa ndani ya udhalili huo. Hawa ndio wanaotajwa wa fi riqab. Hala wasema wa fi sabilillah wal amilina alaiha, na wale ambao nimesema hiyo kwamba wanaokusanya zaka, wa fi sabilillah, na katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya watabainisha zaidi wanaokuja katika hili swala hili. Nataka tu kuthibitisha faridhatan min Allah, at-ta'sil, kwamba hii ni faradhi, ni lazima. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adhabin alim, wale wanaolimbikiza dhahabu na fedha alafu wasizitoe kwa ajili ya Allah, wabashirie wana adhabu kali, kuonyesha umuhimu wa jinsi zaka ilivyokuwa ina nafasi. Sasa nije na kipengele chengine, marahili zaka. Nafasi hii ya zaka ilivyopita, imepita katika marhala tatu. Marhala ya kwanza ilikuwa ni Makka, ndio maana ikaja lisaili wal mahrum, walikuwa hawana kiwango, anayeomba na anaye nini watoa zaka. Na pia katika ile sura inayosema kwamba sisi ilikuwa nut'imul miskin, lam naku nut'imul miskin, tulikuwa hatuwalishi maskini. Sasa ile kulisha maskini ilikuwa ni zaka katika ahadi ya Maka. Halafu zaka katika ahadi ya Madina ni zaka iliyofaradhishwa mwaka wa pili, kwa sababu watu wengi wakisoma historia ya zaka wasema zaka ni nguzo ya tatu na imefaridhishwa mwaka wa pili tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Hapa ilipofaridhishwa mwaka wa pili ni kwamba ni zaka imefaridhishwa katika marhala ya pili ya Madina. Hiyo ni marhala. Marhala ya tatu ni zaka kuja kufaradhishwa sasa, kwamba sasa ni taasisi, ni jumuiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa sasa anatuma watu katika kila mikoa. Ndiyo hapo alipotuma Muadhi akaambiwa, ya Muadh, innaka ta'ti qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah fa innahum ata'uka lidhalika fa'alimuhum anna Allah aftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla wa innahum ata'uka bidhalik faakhbirhum anna Allah aftarada alayhim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Hapa ni kipindi ndio hiki tunaendelea nacho. Lau kama Uislamu na dola zina nguvu sawa sawa, basi yule amiri wa daula anasimama na kuwatuma wajumbe, kwa sababu zile nini za matajiri zinajulikana, wana uwezo, inakwenda inakusanywa, inafanywa masarifu zaka katika sehemu ile inayokuja. Hizi ni katika marahili zaka. Zaka imepita katika marhala hizo tatu. Ya kwanza, watu wa Maka pia pamoja na kwamba haijafaradhishwa lakini wanatoa, na Madina mwaka wa pili ikafaradhishwa zaka, lakini sunna ikaja bainisha sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwa vitendo kwamba sasa itolewe zaka. Namalizia jambo la mwisho kwamba hata maswahaba, kwa sababu imethibiti zaka katika taasil kwamba fil kitabi wa sunna, na maswahaba wamefanya utekelezaji huo na walikuwa wanaamini hivyo. Ukiangalia katika historia, Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu ni katika mtu aliyopata kizaazaa cha watu kukataa kutoa zaka. Alipoingia kwenye madaraka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakufa, alivyotaja swala la zaka, wakasema sisi bwana hatutoi zaka Kwa sababu sisi ilikuwa twampa Mtume na Mtume ameshakufa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaweka vikosi 11 kila sehemu unaokataa zaka uende wakapambane, wakapambana huko Yamama na wapi. Ikawa sasa na Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akatoa dalili, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wazaka min haqqiha. Kwa hiyo maswahaba pia waliona hivyo, na ijmaa ya umma na madhahib kwamba zaka ni wajibu wetu sisi, nayo ni annama waziada, yani kukuza uchumi na kuzidisha, na ni haki inayopatikana kwenye mali maalumu katika wakati maalumu, na katika miongoni mwa sharti hawalana alhaul na almilki tam walislam, kupitiwa na mwaka na yule awe amemiliki kweli kweli, halafu nini, Uislamu ni katika sharti za zaka. Haya kwa kweli mengi na ambayo yataelezwa na wakati umetupa mkono, yangetosha haya niliyoeleza. Wa hasbuna alqilada ma asaba alunuq, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah.